Tunaita udongo hai. Lakini pia aina ya pili ya udongo tunaita udongo mfu. Udongo hai ni ule udongo ambao una uwezo wa kusapoti uwepo wa mimea ama mazao. Pindi unapolima, basi ukilima ukaona mmea wako umeota, huo tunaita ni udongo hai. Lakini udongo mfu ni aina ya udongo ambao hausapoti uwepo wa mimea ama mazao. Unaweza ukaenda, ndio maana ukizunguka katika maeneo tofauti tofauti, unaweza ukakuta eneo miaka nenda rudi halikaliwi na mimea au hakuna mmea wowote ambao unaota kwenye hilo eneo. Lakini sasa ngoja twende moja kwa moja, manake sasa hapa tutajikita zaidi kwenye udongo hai. Tuna aina mbili pia za udongo hai. Udongo kitaalamu huwa kuota kwa mimea, lakini pia inatoa madini ambayo yanahitajika na mimea kwa kiwango cha juu ambacho kinawezesha ile mimea kuweza kutoa matunda kwa ufanisi. Kama ni mkulima, basi unapolima eneo dogo sana, unalima mahindi labda nusu eka, lakini cha ajabu unakuja kupata magunia zaidi ya 20. Hiyo ndio tunasema soil health. Na tunapozungumzia soil health, yani maana yake ni ule udongo wenye afya yake. Na tunapozungumzia afya, tunazungumzia yale madini muhimu ambayo udongo unatakiwa kuwa nayo ili uweze kuyatoa hayo madini muhimu yaweze kutumika na mimea. Mfano, tunazungumzia nitrogen, tunazungumzia phosphorus, tunazungumzia potassium. Hayo tunaita kitaalamu macronutrient, yani ni madini ambayo yanahitajika kwa kiwango kikubwa sana kwenye mimea au kwenye mazao. Sasa basi, naenda kukufundisha. Karibu. Kwa majina naitwa Ngusa Ntima Ngusa, nachukua bachelor ya Crop Production and Management. Leo hii nipo kukufahamisha mkulima wangu kwamba ni namna gani unaweza ukatunza ardhi ili iwe iendelee kukupa mazao ambayo unatamani kila unapolima uyapate. Basi naenda kukufundisha ama kuziorozesha njia ambazo wewe kama wewe ukizifanya zinaweza zikaloa au zikapunguza ufanisi wa eneo lako au mashamba lako kukupa mazao ambayo unatamani kuyapata kila baada unapolima. Jambo la kwanza tunaita over fertilizer. Over fertilizer ni ile utumiaji wa mbolea za kisasa kwa kiwango cha juu zaidi ya matakwa ya ardhi yako. Unajua watu wengi tunaamini kwamba unapo apply mbolea nyingi au unapomwaga mbolea nyingi kwenye shamba lako unategemea kwamba uje kupata mazao mengi zaidi. Hapana. Lazima tufate vipimo maalum ambavyo vime proved na wanasayansi, kwa sababu unapokuwa unatia mbolea nyingi pale kuna baadhi ya madini yanabii under dominated, yani kwamba yanazuiliwa na uwepo wa madini mengi kwenye nini? Kwenye ardhi yako. Kwa mfano labda ukiapply NPK nyingi, hii ni aina ya mbolea ambayo ni common sana, yani wakulima wengi sana tunaitumia, inaitwa NPK. Sasa ukiitumia kwa kiwango kikubwa, maana yake huo udongo utabe dominated by NPK, maana yake tunazungumzia nitrogen, utabe dominated by large amount of phosphorus, lakini pia pamoja na nini? Na calcium, no, potassium. Sasa ule udongo ukiwa na madini hayo tu matatu ambayo utakuwa hayo madini yatatawala kwenye lile eneo, maana yake tayari kuna baadhi ya madini yatashindwa kufanya kazi. Kwa mfano calcium, magnesium, sodium, hayo yote yatakuwa undermined. Kwa over fertilizer inaweza ikapelekea kupunguza uwezo wa shamba lako kukupa mazao mengi. Lakini pia sababu nyingine ni kuchoma. Wakati tunapoandaa mashamba, tuna kawaida kukatakata nyasi na kuzichoma. Ile pia inaweza ikapelekea udongo wako ukalower down productivity and soil health, kwamba unapokuwa unachoma, kwanza cha kwanza zile nyasi ambazo unazichoma zina uwezo wewe wa kukupa nini? Zina uwezo wa kukupa mbolea, kwamba hiyo tunaita sources of fertilizer ambayo inaitwa ni organic sources. Unaona? Sasa ukishazichoma zile nyasi tayari umeondoa kiwango fulani cha mbolea ambayo aidha ingekuja kukusaidia kwenye shamba lako. Lakini pia unapochoma zile nyasi zikiwa ndani ya eneo lako la shamba, kuna kitu tunaitwa microorganism. Wale microorganism ni viumbe vidogo vidogo ambavyo vinaishi ndani ya ardhi. Kazi kubwa ya vile viumbe ni kuimprove soil structure. Tunapozungumzia soil structure, tunazungumzia ule uwezo wa ardhi kupumua. Mnaona? Sasa uwepo wa vile viumbe vinatengenezaga vitundu vitundu ambavyo unaiwezesha ardhi kupumua kwa kiwango ambacho kinastahili. Lakini tukishachoma shamba, maana yake tunawaunguza wale wadudu. Mwisho wa siku tunaweza kupelekea shamba letu lisiwe na aeration nzuri, lisiweze kupumua vizuri. Kwa hata ile air exchange inaweza take place well. So kwa sababu hiyo sasa hiyo ardhi inaweza ikawa unhealthy au inakuwa ni unproductivity. Lakini sababu nyingine tunasema kulima zao moja kwa muda mrefu, kwa sababu kama tunavyojua kwamba aidha shamba unaweza ukalima mahindi miaka mingi sana, let's say miaka 10 mfululizo umelima mahindi. So yale mahindi kuna aina fulani ya madini ambayo yanahitaji kwa kiwango kikubwa sana, mfano nitrogen. Sasa yale mahindi ukiyalima kwa muda mrefu ndani ya miaka 10 mfululizo, maana yake unachokitengeneza ni nini? Kile kiwango cha nitrogen kinachopatikana ndani ya ardhi ambacho ni natural, yani kinachopatikana harisia, tunazungumzia harisia au natural. Sasa kile kiwango kinakuwa kinabebwa na ile mimea au mazao yako kwa muda wa miaka 10 mfululizo. Mwisho wa siku kunakuwa na scarcity ya nitrogen ndani ya ardhi yako. Kwa mwisho wa siku, kadri siku zitakavyozidi kwenda, ile nitrogen inapotea kwenye eneo lako la mazao. Mwisho wa siku ile productivity ambayo unahitaji kuipata inapungua. Even also ukiapply zile nini fertilizer, utaenda tu kuliharibu shamba lako. Kwa hiyo pia kulima zao moja kwa muda mrefu inapelekea ardhi kuchoka na kuweza kushindwa kutoa yale madini yanayostahili kwenye nini? Kwenye mimea. Lakini pia jambo la pili la tatu ambalo linaweza pia likapelekea kuchosha eneo lako ni pale ambapo unapokuwa unalima, yani kuna ule ulimaji wa ovyo ovyo, yani unalima na kwa kutumia zile heavy machines. Zile heavy machines, mfano labda matrekta yale, kuna maeneo yake ya kutumia trekta, mfano labda kwenye udongo mfinyanzi pale unaruhusiwa kutumia trekta, lakini kwenye udongo wa kawaida ambao tunaita loam soil hauruhusiwi kutumia trekta, kwa sababu trekta lile linapokuwa linachimbua ule udongo linaenda ndani zaidi. Sasa kuna baadhi ya madini kuna depth yake ambayo yanatakiwa yapatikane. Sasa ile depth ukishaipita, maana yake yale madini huwezi ukayapata. Umeona? So sio kila sehemu unashauriwa kutumia heavy machines. Umeona? Ambayo inaweza ikapelekea shamba lako likose uwezo wa kukupa mazao ambayo unayahitaji. Pia tunasema kutumia makemikali wakati wa uandaaji wa mashamba ambao kitaalam tunaita weed management system. Kuna tumezoea kutokana na maendeleo ya teknolojia tumekuwa tukitumia kemikali mfano Roundup. Hizo Roundup huwa pia zinaharibu uwezo wa ardhi au kitaalam tunasema zina affect soil health, yani afya ya udongo na be affected au unaathiriwa na kutumia hayo magugu, kwa sababu hayo magugu ukishayatumia ile ni kemikali. Hiyo kemikali unapokuwa unaua mmea, lakini pia kumbuka inaenda mpaka chini. Sasa kule chini tumesema kwamba kuna microorganisms. So wale microorganisms wakishakutana na ile kemikali inaweza ikawaua. So ikisha waua wale, ardhi yenyewe haina uwezo wa kujiimprove yenyewe itself, kwa sababu ni non living organism. Haiwezi yenyewe ikajitengenezea, yani ikajitengenezea mazingira fulani iwe ardhi bora. Lazima inahitaji msaada wa viumbe hai vingine ambavyo vinaweza vikaimprove, ikiwemo na hao microorganism. Kwa hiyo kisha waua wale kupitia hizo kemikali ambazo tunazi apply moja kwa moja, unaenda kuua ardhi yako. So tunaenda sasa kwenye namna ya kuweza ku maintain au kutunza shamba lako liendelee kukupa mazao kwa muda mrefu. Jambo la kwanza kabisa ni kuachana na hayo mambo ambayo nimekutajia, mambo matano. Kwanza nilisema kwamba over fertilizer, nikazungumzia swala la kuchoma manyasi au kuchoma magugu au vitu vingine ambavyo vinapatikana kwenye eneo la shamba lako. Lakini pia nikazungumzia masuala ya kulima zao moja kwa muda mrefu kwenye shamba moja. Lakini pia tukaja tukazungumzia swala zima la weed management. Hayo mambo ukishaya avoid au ukiachana nayo, basi unaweza ukatunza shamba lako. Sasa ukiachana na hayo mambo, unatakiwa ufanye nini sasa? Maana baada ya kuyaacha sasa, umeacha kuchoma shamba lako, umeacha kuover fertilizing, umeacha kulima eneo nini zao moja kwa muda mrefu, unatakiwa upractice kitu kinaitwa
Chuo Kikuu cha Kilimo SUA kimekuwa ni chuo mahiri sana katika nchi ya Tanzania kwa kuzalisha wataalamu ambao wamebobea katika masuala mbalimbali ya kilimo na hivyo kusaidia kuinua uchumi wa taifa kwa namna moja ama nyingine kwa kutumia kilimo. So mtazamaji ama mdau wote wa kilimo, umekuwa ukiwiwa ama kushawishika ni kwa namna gani unaweza ukapata walau sehemu ya vijana hawa ambao wapo wanapikwa hapa SUA kushare ama kukupa experience walionayo ama kukupa elimu ambayo ungehitaji kwenye masuala yoyote yale ya kilimo. So Maco TV imekuja na series ya vijana ambao wapo hapa wamebobea katika masuala tofauti tofauti ya kilimo, tukianzia kwenye upande wa farm preparation, upande wa seed, upande wa wanyama, upande wa irrigation ama umwagiliaji kwa ujumla. Tukija kwenye upande wa post harvest and processing, yaani kuchakata mazao na kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo. So stick around, endelee kupata elimu, endelee kupata uzoefu, na pia yeyote ambaye ungependa azungumze ama akupe elimu yoyote kwenye upande wa kilimo, au wewe ungependa umpate yupi. Hapa Sokoine University of Agriculture kuna kila aina ya wadau, kuna kila aina ya wataalamu ambao wanaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. So ili usipitwe na video kama hizi mtazamaji, please subscribe. Pia kama umependa video hizi ambazo zinaenda kuwa released na Maco TV, like, share ili watu wote tujifunze kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Maco TV, karibu.